Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji wa chaneli tukufu pendwa kabisa ya Alhidaya, leo naja kivyengine. Leo ninalo jambo ambalo nataka kulizungumza miongoni mwa fawaida mbalimbali ambazo kwamba zinawasaidia watu katika dunia. Nitazungumzia faidatun fi jadhbil qulub, faidatun fi jadhbil qulub, faida kuhusiana na kuzivuta nyoyo. Mashallah, nyoyo zikuelekee. Ukifika mahali watu wanakuona wewe tu. Mashallah, kwenye biashara watu wanajaa, hata maduka yamepangana hapa. Basi inshallah watu wanajaa kwenye dirisha la kwako pale. Naam, tayib. Ukiwa ni mtaalamu basi watu wanajaa pale kwenye jambo lako la ujuzi uliokuwa nalo. Watu wanakuelekea wewe tu. Jadhibil qulubu, kuzivuta nyoyo. Utafanya nini sasa ili kuweza kuziteka nyoyo za watu, watu wakuelekee? Anasema litakuna kulla man araka ataaka watakuna mutaan muhaban baina nnas, ili wewe uwe kila anayekuona anakutii, na uwe ni mwenye kutiiwa, mwenye kutisha kati ya watu, usiwe lofa kabisa tena kudharau. Utakuwa anasema tena afadhali anazungumza huyo. Lazima uwe katika dunia kidogo na una tisha tisha kidogo, asikia bwana. Kidogo ukizungumza watu wasema fulani amesema bwana. Watu wanatii. Asema jaribha tara ajaban ujaba, jaribu haya ambayo tutazungumza hapo, utaona maajabu kabisa yenye kustaajabisha. Utafanya nini sasa kama mtu anataka kuzivuta nyoyo za watu wakuelekee katika jambo lolote, kazi yote uliokuwa nayo? Anasema takrau hadhihi alaya, utasoma aya hii inayosema falamma raainahu akabarnahu waqatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Falamma raainahu akabarnahu waqatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah, hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Aya hii ilikuwa inazungumzia kueleza wale wanawake waliomuona Nabiullahi Yusuf alayhi salam, kwamba walipomuona basi kwa uzuri wake mpaka kiasi kwamba wakakata mikono yao, wakasema huyu sio kiumbe bali huyu ni malaika mtukufu, kwa uzuri aliyokuwa nao. Sasa aya kama hii ndiyo utakayoisoma, takrauha 99 mara, utaisoma mara 99. Falamma raainahu akabarnahu waqatta'na aydiyahunna qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, mara 99. Haya, thumma taqra'u ayatan ukhra, kisha utasoma aya nyingine inayosema wazayyannaha linnadhirin wazayyannaha linnadhirin wazayyannaha linnadhirin wazayyannaha linnadhirin, tukampamba linnadhirin, tukaipamba hiyo linnadhirin kwa wenye kutazama. Haya, aya hii utaisoma miata mara, mara 100. Unafanya utaratibu huu, dua hii baada ya salati al-isha, baada ya swala ya Isha, muda kidogo tu, halafu ndiyo unasoma aya hizi. Baada ya kumaliza aya ya kwanza mara 99 na aya ya pili mara 100, unasoma dua fupi hii ambayo inasema ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rahim ya Rahim ya Rahim la Allahumma la takilni ila nafsin tarfata ainin fi hifdhi ma mallaktani iyahu anta amlaku bihi minni wamdidni wa amdidni bijunudin min sirri ismika alhafidh alladhi hafidhta bihi nidhama almawjudat.
Waksuni bidir'in min kifayatika waqallidni saifa min saifika min saifi nasratika au nusratika wa himayatika watawijni bitaji min indika waruddani biridai amnika. Allahumma ij'al kalimati hiya al-ulya ala kulli man taqa'u aini alayhi waj'alni mahbuban muhaban muta'an baina khalqika kama ja'alta ala nabiyyika Yusuf alayhi salam mahbuban muta'an wa muhaban baina an-nas innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Unafanya hayo baada kulli salati la sha'aini bisaataini takriban, baada ya swala ya Isha tu basi saa 2, saa 3, saa 4 pale unafanya katika rubu nahari, saa 3 3, saa 4 ndio unasoma dua hiyo. Basi ndugu zangu, yule anaweza kusoma afuatilie hayo, achukue kalamu aandike kwa utaratibu kabisa, itamsaidia sana. Yule asiyeweza sasa afanye nini? Awasiliane na sisi tuweze kumsomea akiwa katika nchi yoyote, taifa lolote, sehemu yoyote, tunamsomea kupitia kwa njia ya WhatsApp, kwa voice, tunamtumia voice ya kisomo kile, basi anakuwa ni mwenye kunufaika na kisomo hicho. Au atupigie simu kwa kupitia 06 20 85 15 65 au 0689 89 94 85. Kwa machache hayo, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.